Nilivyoeleza na mara nyingine, tafsiri ya maandamano ni mojawapo ya njia za kujieleza, njia za kulalamika, njia za kuonyesha furaha katika jambo aidha linakufurahisha au jambo ambalo hukubaliani nalo. Sasa sisi maandamano haya yanalenga katika jambo ambalo hatukubaliani nalo katika masuala ya uendeshaji ya kisheria ya serikali pamoja na utawala kwa ujumla, kwa maana ya utunzi wa sheria. Tunalalamikia kama alivyosema mwenzangu, sheria ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi, na tuna sheria ya tume ya uchaguzi zilizopitishwa siku za karibuni. Nadhani ndugu waandishi wa habari mnazifahamu sheria hizo. Tunaita sisi ni sheria ambazo hazijakizi kiwango cha kuitwa sheria zinazosimamia haki katika taifa. Kwa hiyo tunajieleza kwa njia ya maandamano. Tutaandamana katika mkoa wa Katavi. Tutakuwa na wageni wa kitaifa, viongozi wa kitaifa. Tutakuwa na viongozi wa ngazi ya kanda kama huyu hapa advance team, na wengine watafika leo, wengine watafika kesho. Lakini mgeni ambaye ni confirmed ataongoza vikosi vya maandamano huku atakuwa ni John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chadema Taifa, atakuwepo hapa. Tutakuwa na viongozi wengine ambao na wao watakuwa wameandamana na John Mnyika. Tunaandamana, maandamano yetu yanaanzia wapi? Maandamano yetu tutakuwa na ruti mbili. Ruti ya kwanza itakuwa barabara ya Sumbawanga, kwa maana tutaanzia katika kata ya Magamba, tutatembea kuja mjini. Tunaomba wananchi wa maeneo yale, kata ya Magamba na maeneo jirani, wote watuunge mkono kwa maana ya kuungana na sisi kuwakilisha ujumbe. Lakini si hoja ya sheria tu, lakini tuna hoja ya katiba kama alivyoongea mwenzangu. Tuna hoja ya maisha magumu, maisha magumu yanayosababishwa na usimamizi mbovu wa serikali na uongozi mbovu wa serikali na uongozi mbovu unaotokana na sera au ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hii nadhani imekuwa ni ya tuseme ni ya moto. Kumekuwa kuna maandalizi makubwa kama mnavyoelewa, chama chetu tuna maandamano ambayo yanapaswa kuanza tarehe 22 mpaka mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo mambo yote yaliyoongelewa katika meza hii, mantiki kubwa ni kuunga tamko la mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kwamba lazima tuandamane katika nchi hii katika mambo mbalimbali ambayo yamezungumziwa hapa. Siwezi kwenda deep sana, lakini yako mambo ya msingi ambayo yamesemwa hapa. Kwa nini tuandamane na tuna sababu za kuandamana. Ugumu wa maisha wameongea viongozi hapa, lakini pia kikokotoo kwa watumishi wa serikali wakiwepo polisi wenyewe ambao tunategemea watatulinda siku ya maandamano, lakini kuna watumishi wa afya tunatambua wanafanya kazi katika mazingira magumu, wananchi wanakosa dawa. Tunahitaji wananchi wajitokeze, vijana kukosa ajira, kina mama kukosa mikopo, lakini kumekuwa na ubaguzi pia kwenye masuala ya TASAF. Kuna kundi linapewa hizi pesa za TASAF na kuna wengine hawapewi hizi pesa za TASAF.
Ugumu wa maisha. Lakini jambo la pili, tunapinga sheria za uchaguzi ambazo zinaweza zikalipelekea taifa letu kutumbukia kwenye migogoro ya wenyewe kwa wenyewe. Mambo pekee ambayo yanaweza yakasababisha migogoro au vita ya wenyewe kwa wenyewe tunaweza tukaiainisha kama mambo mawili. Jambo la kwanza ni dini, ubaguzi wa kidini unaweza ukaleta vurugu, lakini pia kuna swala la ukabila linaweza likaleta vurugu. Lakini jambo jingine ni matokeo ya mifumo mibovu ya kusimamia uchaguzi inaweza ikatishia usalama wa taifa letu na kusababisha migogoro ya wenyewe kwa wenyewe. Tume huru inayoitwa Tume Huru leo haihojiwi mahakamani. Tume huru hiyo inaweza ikanitangaza hata mimi Paul Jineli hapa ambaye hata sikuwa mgombea na nikatangazwa kuwa rais, alafu asiwepo mtu yoyote wa kuweza kuhoji mahakamani.